Majibu yametoka rasmi na Huawei Pura 70 ndo simu bora kabisa ya smartphone. Of course tushafanya uchambuzi wa Pura 70, lakini nikasema tusubiri majibu yatoke, and rasmi majibu yametoka DxOMark. Kama unavyoona list hii hapa, namba 1 imekamatwa na Pura 70 Ultra ya Huawei. And cha msingi ni kwamba margin tofauti kati yake yeye na aliyekuwa namba 1 ambaye ni Honor Magic 6 Pro, tofauti ni kubwa, ni kwa tofauti ya pointi 5 nzima. So ukiangalia kutoka namba 2 kwenda namba 3 tofauti ni pointi 1, na wamefungamana 3 na 4. Anaifuatia namba 5 ambaye pia ni Huawei P60 Pro, tofauti ni pointi 1. Anaifuatia namba 6 ni iPhone 15 Pro Max ambaye tofauti ni pointi 2. Kwa hiyo kuja ukiangalia mpaka unapofika namba 10 tofauti ni pointi 1, 2, 1, 2. Lakini Pura 70 imekamata kwa tofauti ya pointi 5, ni tofauti kubwa sana. So at the end of the day, tulipofanya review ya Huawei Pura 70 na series zake, kwa sababu ina simu tatu mule ndani, katika hiyo series tukasema kwamba tusubiri matokeo yatoke, na DxOMark wametoa matokeo. So hii ni kwa wale ambao bado wanakariri, kwa sababu at the end of the day kuna kambi mbili kubwa, kuna kambi ya Tunda lakini kuna kambi ya robot kule, na kila mmoja anaamini kwamba sehemu fulani kutokana na mauzo pamoja na campaign za marketing. Ila ninachotaka kuambia wana Fuse, watu wa Fuse Technology 101, kwamba tuwe tuna open eyes, tuwe wepesi kubadilisha mitazamo yetu kadri information mpya ambazo ni za uhakika zinavyokuja. Ndo that's the only way ambayo tunaweza tuka stay ahead. So at the end of the day, kama nilivyotabiri na ndio kilichotokea, Pura 70 Ultra ndo simu bora kabisa ya kamera. Ningependa kujua so far tangia imetoka ni zaidi ya wiki mbili, je, kuna mtu yote ambaye unamiliki Pura 70? Je, unaonaje performance yake? Na Bongo kuna watu ambao wameshaileta hii. Na hii ni upande mmoja, lakini pia hii ni ushindi mara mbili kwa upande wa Huawei. Upande mwingine ni kwamba Qualcomm ambaye ndo mtengenezaji anayeongoza kwa kutengeneza chip au ubongo za simu amekiri kwamba Huawei kwa sasa hivi hawahitaji tena chips zao, wameweza kujitegemea. Kwa watu ambao wanafuatilia wanajua kwamba kuna mambo ya trade war, vita vya kibiashara. Huawei aliwekewa vikwazo kwa takriban miaka 5, amekuwa anajipanga and is back. Tunasema he's back with a bang, amerudi kwa kishindo. Nini maoni yako mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my
Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.